Kizimkazi Social Online TV, nyumbani ni nyumbani. Nyumbani.
Barabara kabisa nikikutangazia moja kwa moja kutoka katika viwanja vya michezo vya Mgombea vilivyopo Kizimkazi Mkunguni Zanzibar. Ni mimi Mariam Musa Mwenjuma kutoka Kizimkazi Social Online TV, na leo hii ni katika fainali za ligi kuu ya vijana iliyoandaliwa na Umoja wa Vijana wa CCM Kizimkazi Zanzibar, na leo ni mtanange mkali zaidi baina ya timu mbili ambazo ni Suluhu Academy pamoja na Madunge. Leo wanakichapa wanasakata kabumbu katika viwanja hivi vya Mgombea vilivyopo Kizimkazi Mkunguni, na leo watu wengi na mashabiki wapo tayari kabisa kwenda kujua mbivu na mbichi, nani atakayeibuka mshindi na nani atakayechukua kombe hili. Nikupeleka moja kwa moja uenjoy mchezo.
Michuano ya fainali ya ligi ya vijana Kizimkazi Zanzibar. Kamati ya maandalizi ya ligi ya vijana Kizimkazi Zanzibar ilipata fursa ya kuwasilisha risala kwa mgeni rasmi, na risala hiyo iliwasilishwa na katibu Umoja wa Vijana UVCCM Kizimkazi Mkunguni, ndugu Yas Al Ramadhani Pandu.
Katibu wa tawi la Kizimkazi Mkunguni, mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya ya Kusini, mkuu wa kituo cha polisi Kizimkazi Mkunguni. Ndugu wachezaji, asalamu alaykum kwa mara ya pili. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia hali ya uzima na salama na amani kuweza kushiriki mashindano yetu haya tangia ligi ilipoanza tarehe 4 mwezi wa kwanza 2024 hadi hii leo kumalizika tarehe 21 mwezi wa pili 2024. Mheshimiwa Mwakilishi, ligi hii imeanzishwa na ikiwa na usimamizi wa Umoja wa Vijana tawi la Kizimkazi Mkunguni wakisaidiwa na uongozi wa tawi Kizimkazi Mkunguni. Mheshimiwa mgeni rasmi, ligi hii ilishiriki jumla ya timu 8 ambazo timu hizo zote ziliweza kukutana, bimaana kwamba ligi ilichezwa kwa mfumo wa ligi, ambapo ligi hii ilichezwa kwa mfumo wa ligi ambapo timu 4 ziliweza kuingia katika hatua ya nusu fainali na 2 kucheza fainali, ambazo ni moja Baraza la Vijana na ya pili ni Madungi, ambazo hizi hapa mbele yako. Mheshimiwa Mwakilishi, pia kabla ya fainali tulitafuta mshindi wa tatu baina ya timu ya Totobaya na Freedom. Kutokana na matokeo haya ni kama ifuatayo. Mshindi wa 4 aliibuka ni Totobaya, mshindi wa tatu Freedom, mshindi wa pili Baraza la Vijana na mshindi wa kwanza ni Madungi. Mheshimiwa Mwakilishi, Jimbo la Makunduchi tunakushukuru sana kwa kuja na kutudhamini katika mashindano yetu haya ya ligi, kwani tulihangaika sana wafadhili katika kipindi chote tokea tumeanza ligi za maskani hadi sasa kufikia ligi ya shehia. Hivyo tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jitihada yake kubwa anayochukua kuimarisha michezo, na akisaidiwa na mama yetu Tabia Maulidi Mwita akimpa wizara yake ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi Jimbo la Makunduchi, ligi yetu hii tunashukuru hatukupata kikwazo chochote cha fujo kutokana kamati ya ulinzi na usalama ya shehia walijitahidi, mkuu wa kituo ametusaidia katika hilo, lakini pia tumshukuru Mheshimiwa diwani na yeye Kwa umoja wake na upendo wake aliotuonesha kwetu, sambamba na katibu wetu wa tawi alishirikiana na sisi mwanzo hadi mwisho. Hata hivyo, tuwashukuru wasimamizi wa ligi yetu hii. Mheshimiwa Mwakilishi, nao tuwaone kwa jicho la huruma kama walikuwa wakisimamia hii ligi mwanzo hadi mwisho na tukaweza kwenda nayo mashindano haya kwa uzuri na salama. Mheshimiwa Mwakilishi, vijana walikutwa na changamoto nyingi ikiwemo jazi. Wakati wa ligi tulipokuwa tunaendelea nazo, vifaa vya michezo ilikuwa ni changamoto kubwa kwao. Bimaana hata hizo nazoona wamevaa zimeazimwa katika shehia tofauti za jirani. Kwa hiyo nalo tunaomba utusaidie.
Na baada ya kusema machache, alimkaribisha mgeni rasmi ambaye ni Waziri Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria na Utawala Bora, Mheshimiwa Haroun Ali Suleiman.
Michezo oye! Amechoka. Mheshimiwa Diwani wa wadi yetu ya Muyuni, katibu wa tawi, viongozi wa umoja vijana, kamanda wetu hapa Kizimkazi na mwenzako na wasaidizi wako, pamoja na wazee na wananchi wote kwa jumla. Asalamu alaikum. Kwanza, kama nilivyosema awali, nitoe shukrani zangu za dhati kwa walioandaa mashindano haya. Kwa kweli wamenitia moyo sana kwamba kuna watu wanatamani tuendelee kimichezo. Umoja Vijana, na kupongezeni sana kwa kazi nzuri mliofanya, na endeleeni kuhamasisha. Niwapongeze timu zote zilizoshiriki toka hatua ya mwanzo mpaka hatua ya leo. Niwapongeze wale walimu walikuwa wanasimamia timu hizi tokea mwanzo mpaka alipofika. Leo tumepata mshindi, lakini tuchukulie kwamba sote ni washindi, kwa sababu alopata nafasi ya pili kacheza kiwango kikubwa, nimekiona. Ndio bahati haikuwa yao tu, lakini wamecheza vizuri. Na hali ya kiwanja tunaiona bado haijafika kiwango inshallah, lakini Mungu atatujalia kidogo kidogo tutapata ufadhili na uwanja wetu tutautengeneza inshallah uwe wa kisasa. Niwapongeze waliopata ushindi wa leo. Kwa bahati nilipokuja goli moja lishafungwa, nimeshuhudia lile la pili lile, lakini alhamdulillah magoli yalikuwa mazuri. Natarajia kwamba mwakani mashindano haya yatachangamka zaidi na yatakuwa mazuri zaidi inshallah. Sasa leo nimekuja na zawadi ndogo. Nimekuja na zawadi nne. Mshindi wa tatu, mshindi wa nne, mshindi wa pili na mshindi wa kwanza. Mwakani natoa maelekezo kabisa wasimamizi wa ligi hii, Umoja wa Vijana, tujaliwa tuandae mapema ili ikifika tarehe kama ya leo 25 au pengine kabla hapo itakuwa vizuri, hata kama mwishoni mwa 24 Disemba tuweze kuandaa mashindano haya ili tuzishirikishe timu nyingi kadri itawezekana, na timu zote zitakazoshiriki tutazipatia jazi na mipira tukijaliwa. Kama zitakuwa timu 8, kama zitakuwa timu 10, kila timu itapata jazi kwa rangi ambayo naipenda mwenyewe. Na mipira vile vile, mipira miwili miwili tutatoa kwa timu zote. Mshindi wa nne anapewa 100,000. Watatu 100,000 hiyo inshallah. Mshindi wa pili anapata 300,000. Mshindi wa kwanza leo atapata 500,000, lakini mwakani tutatoa kombe na 600,000 tukijaliwa. Asante, kila la heri. Asante sana. Nakushukuru.
Kwanza tuwapongeze kwa ushiriki wenu, lakini mwakani yule aliona kaaga mashindano mapema atengeneze usajili mzuri zaidi ili na yeye aje awe bingwa apate kuchukua ile 600,000.
Baada ya kusema hayo sasa, Mheshimiwa, tukushukuru kwa sababu tuna imani una majukumu mengi ya serikali, lakini ukasema uache yote tuje tushikiane na vijana. Ninachowaomba na ninachowasihi vijana hawa zidi ya uwepo wako, mwakani daftari litapita. Kwa kuwa mashindano haya yamesimamiwa na Umoja wa Vijana, tukajiandikishe kwa wingi kwenye daftari ili sasa tuje tutekeleze wajibu wetu wa kuona tunasimamisha viongozi, ili fursa kama hizi za leo ziwe zinaendelea kuzipata katika maeneo haya. Baada ya kuyasema hayo, na imani ligi hii imesimamiwa na uongozi wa Umoja wa Vijana, na Umoja wa Vijana tutawapa 100,000 kwa usimamizi. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana, tunawatakia kila laheri. Mheshimiwa, naye tukuombee katika majukumu yako ya kazi, Mwenyezi Mungu akusimamie mbele ili tusikiane katika masuala mengine mbalimbali. Lakini Afande Mtumwa, mheshimiwa, nadhani tunamfahamu sana, ni mdau wetu mkubwa kwenye polisi jamii, lakini pia katika lile bonanza la Mama Samia alichelewesha tu kufika timu yake, lakini ana timu moja nzuri sana. Tunachoshukuru kwamba alisimamia ligi yake kwa nidhamu, lakini na hata ligi hizi anakuja kusaidia usimamizi, nidhamu inapatikana. Kwa hiyo tumpongeze jitihada anazozichukua. Kiukweli tumepata kamanda mmoja mzuri ndani ya sheria zetu hizi, anashikiana na wanajamii, basi tuwe naye. Tunawashukuru sana, asanteni sana kwa kushiriki. Mungu awabariki sana. Turudi nyumbani kwa amani na salama, tukafanye maandalizi ya usajili wa mwakani, na sisi tutakuja kusaidiana mambo mengine. Asanteni sana.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Kwanza hongera sana kwa kazi uliyofanya.
Asante sana.
Ehe, tumeona mmeibuka washindi na mmepewa zawadi. Je, unaweza kutuambia siri nini kilichopo nyuma ya ushindi huu?
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kucheza mpira huu salama salimini. Siri ya ushindi huu ni mafanikio tu, ni kuwa umoja, kukaa vijana pamoja na kila kitu. Kama hapana umoja basi huwezi kuwini. Tumeshikamana ili tuwini finali hii na tumefanikiwa kwa hilo.
Una kipi cha kusema katika kamati ya maandalizi ambayo ni Umoja wa Vijana?
Kamati ya maandalizi ni nzuri kutokana na uratibu wao, isipokuwa kila kitu kinakuwa hakikosi kasoro, lazima kitakuwa kina pande mbili.
Vizuri. Sasa unajipangaje kwa mwakani kwamba kombe litabaki nyumbani au litaenda kwa wengine?
Ni siri hiyo ya kutetea ubingwa, lakini hatujui kwa sababu ni roho ni amana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu akipenda mwakani kama tutafika basi tunaamini tunaulinda ushindi wetu huu.
Basi nikutakia kila la heri, enjoy the winning.
Asante sana.
Ligi ya vijana iliyoandaliwa na Umoja wa Vijana Kizimkazi, na ukiwa katika kamati ya maandalizi kwa maana katika Umoja wa Vijana Kizimkazi, kwanza hongereni sana, kazi tumeiona na wengi wameiona, wamefurahi na wanapongeza sana.
Asante. Asante, nashukuru.
Kwa hiyo kuna cha kuzungumza kwa ufupi?
Mimi kwanza niwashukuru Mheshimiwa Mwakilishi kwa kutusapoti kwenye jambo letu hili, kwa sababu hakuna shughuli ndogo. Manake kama kiongozi wa juu, waziri wa nchi, ofisi ya rais, alafu kuja kukaa pamoja na vijana sie ni jambo kubwa kwa kweli, na si mara nyingi kupatikana jambo kama hilo. Kwanza nimshukuru yeye, alafu niwashukuru watazamaji, mashabiki wa timu mbalimbali kwa kuwa wasikivu kwa viongozi wao, licha kuwa na changamoto mbili tatu za kimashindano, lakini kwenye mchezo wote ambao mtu anatoka jasho lazima itatokezea sintofahamu, lakini tumefahamishana, tumeelewana, tunashukuru kwa hilo. La tatu ni washukuru timu zilizoshiriki mashindano kwa kuwa niseme wasikivu, pia niseme waelewa. Unapowaita kwenye kamati tunashauriana, tunafanya mpaka jambo tumemaliza salama, nashukuru.
Michezo ni furaha, michezo ni afya, lakini unaweza kuzungumzia kwa ufupi dhima ya ligi hii?
Kwanza nikuseme hii ligi imesimamiwa na Umoja wa Vijana, baraza la Umoja wa Vijana Kizimkazi Mkunguni. Lengo, nia na madhumuni ya kuanzisha hii ligi ni kuwaweka vijana. CCM ni chama cha kijamii. Kwa maana tumeamua tuanzishe hii ligi ili kuikusanya jamii. Tuwe lengo, nia na madhumuni katika daftari la kudumu la kupiga kura, na nashukuru kwenye takwimu tumepewa kule tumepita lengo. Lengo lilikuwa ni 100%, sisi tumepata 1000%. Kwa hiyo tunashukuru hilo.
Kwa tuseme nia ya ligi imefanikiwa.
Kwa hiyo 1,000,000 kwa maana mmempiga mwingi.
Yaani tumeupiga mwingi. Kwa maana walitarajiwa kuandikishwa vijana wapya kama sijakosa ni 145. Sasa sisi tuna watu 500 tumeandikisha mara hizi, tutasemaje sasa hapo? Kwa hiyo tumesema tumepita lengo mara zaidi ya 1000.
Yaani 1,000,000.
Yaani tumezidi lengo.
Vizuri, basi asante, utekelezaji mwema, majukumu mema.
Asante, nashukuru, kazi njema.
Nipo na kocha wa timu ya Suluhu Academy na ambaye ni timu iliyoibuka mshindi wa pili katika fainali za Umoja wa Vijana Kizimkazi Mkunguni Zanzibar. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naitwa Mariam, unaitwa nani?
Naitwa Nabahani Abdalla kutoka Kizimkazi.
Vizuri, tumeona jinsi vijana walivyokuwa wanacheza na wameonyesha ufundi mkubwa. Wewe una nini cha kusema katika matokeo ya leo?
Cha kusema matokeo ya leo nimeyapokea. Maana mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna draw, kuna kushinda.
Vizuri. Mnajipangaje kwa fainali ya mwakani?
Na kwa kujipanga fainali ya mwakani tutajipanga zaidi kuongeza, kwa tafuta wachezaji wadogo wadogo, kuwaongeza kwenye kikosi ili kuendelea na kwenye mashindano waje pambana.
Basi vizuri, nikutakie jioni njema.
Asante we na wewe pia.
Wahenga husema hakuna marefu yasiokuwa na ncha na hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Katika ligi hii ya fainali iliyoandaliwa na Umoja wa Vijana Kizimkazi Zanzibar.
Kizimkazi Social Online TV, nyumbani ni nyumbani. Nyumbani.